Yesu nĩ mũrĩithi
Wa mbũri ciake rĩu tũrĩ ake, tũmakio nĩkĩ tũmũikagĩre, agĩtũtwara kũndũ kwĩna nyota kana kwega ma.
Yesu nĩ mũrĩithi
Na kayũ gake nĩko twetereire gatũkenie, ona gatũkenia no twĩkendaga tũrĩ rũru rwake na tũkamũtĩa.
Yesu nĩ mũrĩithi
Nake nĩ mwende nĩ gũkua akuire nĩ ũndũ wa mbũri twĩkĩrĩtwo rũũri tũmenyekage na nĩ rwa thakame ya mũrĩithi.
Yesu nĩ mũrĩithi
Nĩatũikaragia nyamũ ĩkĩũka yamĩingata rĩrĩa tũgakua tũtikamaka tondũ wa mũrĩithi tũkariũka.
Wathiĩ kũ agendi aya ĩmwe na thanju na rĩu
Rũgendo tũgwatĩte twĩtwo nĩ Ngai witũ, tuona kũũru tuona kwega, rũgongo kana kĩanda, rũgongo kana kĩanda, tũthiĩ gwake mũciĩ.
Rĩu tondũ mũgũthiĩ gũkora kĩ?
Omanage, omanage, Mwathani agatũhe, tũtigacoka gũthĩna, nĩ kwa Ngai tũgatũũra, nĩ kwa Ngai tũgatũũra, mĩthenya yothe yothe.
Ĩkae mũtangĩtigĩra mũtakĩrĩ aingĩ.
Aca nĩ tũtirĩ guoya, twĩna arata hakuhĩ, araika aingĩ meho, na Mwathani Jesũ Kristo, na Mwathani Jesũ Kristo, nĩwe mũtũtangĩri.
Tũngĩgĩũka na ithuĩ ũguo mwathũra.
Aca nĩ mũtingĩregwo, ũguo noguo wega ma, Jesũ Kristo nĩamwĩtaga, nake no amwetereire, nake no amwetereire, mũciĩ ũcio mũthaka.
Tũkĩgĩũka na ithuĩ
ũguo mwathũra.
Aca nĩ mũtingĩregwo
ũguo noguo wega ma, Jesũ Kristo nĩamwĩtaga, nake no amwetereire, nake no amwetereire, mũciĩ ũcio mũthaka.
Amen.
Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrũmu,
kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ theru gũkĩra riũa, Gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku
hĩndĩ ya maithori.
Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha na ũtugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna
tiga Baba
kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku
hĩndĩ ya maithori.
Matũ maku Baba
reke maigue
gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba
Kũrora na kũngĩ
tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya Jehova Ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo athuri na atumia na anake
maithori. na airĩtu na twana
hĩndĩ ya mathĩna
tiga Baba
kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku
hĩndĩ ya maithori.
Ruo rwa mĩrimũ
yothe Baba gũtirĩ ũtoĩ no rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu
hĩndĩ ya mathĩna
tiga Baba
kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku
hĩndĩ ya maithori.
Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ
na mĩnoga yao Jehova
wĩ matu-inĩ maitho maku no marona
hĩndĩ ya
mathĩna tiga Baba
kũrora na kũngĩ
tiga kũhitha ũthiũ waku
hĩndĩ ya maithori.
Kũrunja Baba
We nĩũĩ na ũcokereria na nĩũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ
tiga kũhitha ũthiũ waku
hĩndĩ ya maithori.
Tũhonokie Baba
Baba gwĩ thũ ciothe
cia maroho maitũ we kĩmũrĩke Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba
kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Makara tiga
Tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha
hĩndĩ ya mathĩna
tiga Baba
kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku
hĩndĩ ya maithori.
Ngai menya ithuothe
tũrĩ o tĩri
ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka ya rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba
Ũthiũ waku
Hĩndĩ ya maithori.
Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ.
Ĩtondũ ĩmu
Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia.
Ũnjĩtĩke rĩ kĩgongona-inĩ
Kĩama kĩiyũrĩte ũthingu, Baba nĩwairire ngoro mĩaka 40, andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina. Tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia macio ndũgatũnine. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku rĩconorwo. Maguta marĩa
Mũitĩrĩirie
maconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru. Jordani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ
warĩo.
Thiũrũrũkĩria Jeriko matukũ
Mũgwanja rĩkiunanga.
Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mũhianano nowe ndũtariĩ
Toguo ithe
witũ. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na ũtugi
iria weranĩire
na maroho manabii atĩ nĩũkarũra meciria ngoro ciothe
ma matuĩke
merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe cia kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ.
Amen.
Tutaenda kutangulizwa kwa maombi na Askofu Njuguna, kisha baada yake tupate kuendelea. Askofu.
Yes. Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tukija mbele zako ndio tukuletee yale ambayo imetusumbua. Tuko kwa madhabahu Mungu, ulisema wote ambao watakuwa na shida wakija kwa madhabahu Mungu utawasikia. Leo nakukabidhi watumishi wako mikononi mwako, na wale wote ambao wanatutazama Mungu na wakabidhi nchi yote na ikabidhi mikononi mwako, ili tutakapokuwa tunaendelea, neema zako na fadhili zako na utukufu wako uwe pamoja nasi. Tutakapokuwa tunaendelea, Mungu uwe pamoja nasi. Twajua sisi hatuna nguvu, tu dhaifu sana Mungu, lakini tukiwa pamoja na wewe Mungu utatuongoza na tutakuwa washindi tukimaliza.
Twajua Mungu unayajua yale tunapitia. Na yenye tunapitia Mungu tukikuomba juu sisi ni wateule wako, na ulisema wateule wako Mungu wakija pamoja na wewe wakiwa na roho moja, wakikuomba utawasikia. Na leo tumekuja kwa ahadi yenye ulitupea, tuongoze, tuweke Mungu tuongoze, na kwa yale yote tutakuwa tunafanya hapa iwe imeongozwa na wewe. Ndiye tumeita kama mgeni wa heshima leo. Tunakuomba tukijua umetusikia. Ni katika jina lako tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Basi mtazamaji wa Mwangaza TV na wewe unayotusikiza katika Mwangaza FM, majina yangu ni Zakari Wandaro. Nimefurahi sana kuwa hapa katika Mwangaza TV siku ya leo. Kama ulivyojua kwamba siku ya leo ni wakati wa Wakorino, na Wakorino ni watu wenye vilemba, ingawa tumepata mmoja hapa ambaye anasema chake amefunga rohoni. Mungu amsaidie ili aweze kuendelea kupiga damu vilivyo, ingawa roho yake imefungwa kilemba. Basi tuko hapa na tumeleta injili kwa sababu injili lazima iendelee. Kuna wimbo unaosema mengine yote yatakwisha, lakini neno litasimama. Tumekuja hapa tu na lengo ni lile lile, kusema mengine yote yatakwisha, lakini neno. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwisha, lakini neno litasimama.
Amen. Litasimama.
Amen.
Njaa tulio nayo itakwisha, lakini neno litasimama.
Lakini neno litasimama.
Hata mafuriko tulio nayo yatakwisha, lakini neno litasimama.
Litakwisha. Oh, litasimama.
Tuko hapa kutangaza neno la ushindi, kwa sababu kuna ushindi katika jina la Yesu. Basi nitaenda kuwatangulisha tulio nao, na utangulizi ulio mwema ni wa kuwaruhusu waweze kujitaja wenyewe na wakisema kwamba kama wameokoka. Unajua kufunga kilemba sio kuokoka. Kwa hivyo lazima tueleze vile wanajuana na Yesu, kwa sababu ni vizuri kusikia kwamba wanaotuhudumia siku ya leo wanajuana na Yesu Kristo, kwa sababu tugaga mundu erurukaga kiria anyuite.
Amen.
You eruruka what you have kunywa.
Amen.
Yes. Kwa hivyo ni vizuri wale wamemkunywa Yesu waweze kueruruka Yesu.
Yes.
Kwa hivyo tunaanza na ndugu yetu hapa, tuendelee hivyo tukijitaja, na tuko pamoja na wewe hapa. Usitoke katika huo mtandao. Hapa ni kwa Mwangaza TV na Mwangaza FM. Tuko na wewe hadi saa 6. Kwa hivyo endelea kukaa hapo, tunaendelea. Karibu.
Nakusalimu sana mtazamaji wetu na msikilizaji wetu. Majina yangu naitwa John Mahumbia Mwangi. Mimi ni Mokorino ambaye mokoka na sina haya ya kutangaza kwamba Yesu huokoa. Asanteni.
Amen.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Evangelist Sami na napenda Yesu kama mwokozi wa moyo wangu. Nimefurahia kuwa mahali hapa ili tuweze kuomba pamoja na wenye wanatutazama tuweze kuomba Mungu aliye juu mbinguni, na najua ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Mungu ambariki.
Bwana asifiwe. Jina langu ni Hosea Ndaro Gichohi. Nimeokoka asubuhi ya leo. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni Mkorino, natumikia kanisa hapa Kikuyu, na leo tuko hapa kuleta injili ya Yesu na kusema ya kwamba kuna matumaini hata baada ya shida zote tuko nazo katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu mimi naitwa Bishop Paul Njuguna na hudumu Kayole, na mimi nina Kristo ndani yangu. Nimeokoka, namuita Kristo Bwana, na tumekuja leo tuwakilishe Wakorino kwa Mwangaza TV, na leo tumefurahi sana. Amen.
Thank you. Wow, hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa, kama ulivyosikia kwamba Wakorino tumejaajaa hapa katika Mwangaza TV ili tuweze kuangaza neno la Bwana. Na unajua kuna maswali mengi sana watu huulizana juu ya Wakorino. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni vile Mungu mwenyewe amesimamisha salamu za mikono. Kwa sababu wakati mwingi watu wamekucheka kwamba Wakorino hawasalimiani kwa mikono. Sasa nani anasalimia mwingine?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nyote mmekuwa Wakorino na mmekuwa mkisema yeye hawasalimiani kwa mkono, wengine ati ukimpatia pesa anaosha kwa maji. Sasa hata pesa zinasanitiziwa.
Ishoshwa kwa
Kwa hivyo sasa Gikorino kiko juu. Kwa hivyo tunasema kwamba kuna walioona mbele, kwa sababu nalo neno lina mambo mengi. Kwa hivyo kuna walioona mbele wakaona kwamba hizi salamu za mikono zinaambukishana uchafu, na kwa hivyo that is why we are saying although sisi ni Wakorino, unaona vile Mungu anaweza kufanya. Kuri undu ugoka githomo giki gikorwo nikio ki iguru, andu maapurayage kuingira. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo tunafurahika sana. Ningetaka kukaribisha ndugu zangu Tuweze kuimba nyimbo mbili tatu hivi tukiendelea katika ibada ya leo. Mpigie rafiki yako, mwelezee atazame Mwangaza TV ama afungulie Mwangaza FM, manake Wakorino wamejaajaa kule na mambo hapa yamechacha. Injili yetu tunasema kwamba neno litasimama. Bwana asifiwe. Amen.
Kaĩ Jesũ nĩ mwega twendete ũũ, oimire igũrũ agĩũka gũkũ,
Oimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe.
akĩũragwo nawe na nĩendaga mũno tuoherwo
Mũno tuoherwo mehia o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe.
Jesũ na arĩa
Ũreme ndũgũ mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, ũkĩrĩa magaga we akamahe. Tuĩkai a Jesũ tene, andũ arathime no andũ ake, ta rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwenda, na ningĩ mwakua ndaka mũtiga. No karĩu atĩ ndĩ wa Jesũ, nĩngwenda kũmumbũra harĩ andũ othe. Ĩndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, na ikĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Thiaga na njĩra yakwa Ngai, nĩngwenda mũhingĩra hingo ciothe ndĩ thĩ. Hĩndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, na ikĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Conoka nĩ rĩtwa rĩakwa, nĩakanyumbũra igũrũ auge ndĩ wake. Ĩndĩ mũtĩ-inĩ wa kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, na ikĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ngatwarwo nĩ Jesũ igũrũ, ndarũgama na arĩa angĩ ndĩ wakoiga atĩa?
Nĩ mũtĩ-inĩ
Wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, na ikĩmenya Jesũ nowe kũninĩra na kũngenia.
wahota Akoiga
Ũka mwana
wakwa
waikagĩra ũrĩ ikaraga gwakwa. Ĩndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya nĩ manene ma,
makwa ngĩmenya Jesũ
nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ganĩrwo nĩ mathĩna mothe, na nĩngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesũ. Ũrĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire
kũmenya mehia makwa
nĩ manene ma, na ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia.
Gũtirĩ na mũrata
Ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe.
Jesũ nĩoĩ mathĩna
Maitũ nĩ Gũtirĩ ona ũmwe
Na ũmwe nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take gũtirĩ ona ũmwe nduma ndĩngĩonia
thingu take, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ
Na mũhoreri
wendo gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩarĩtũtongoragia
gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ tũtongora.
gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ na ũmwe nĩ kũrĩ ingo tũtarĩ nake gũtirĩ ona ĩmwe nduma ndĩngĩonia wendo wake gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩarĩtũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe kwĩ mwana wanatigwo nĩ Jesũ gũtirĩ ona ũmwe kana mwĩhia wana
Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, ona ũmwe tũtarĩ nake. Nduma ndĩngĩonia wendo wake. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, gũtirĩ na mũrata ta gũtirĩ. Jesũ gũtirĩ ona ũmwe naregwo nĩwe, gũtirĩ.
ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩarĩtũ
Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ tũtongo
gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona.
mũrata ta Jesũ ona ũmwe.
Amen.
Wow, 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 wow. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka kwamba hapa ni katika Mwangaza TV na Mwangaza FM. Wale wanaotutazama katika mitandao mbalimbali, hapa leo ni kwamba maombi yanaongozwa na kikosi kikuu cha wana wa Korino. Kwa hivyo hapa ndivyo mambo yalivyo. Lazima maombi yetu yaandamane na sifa, kwa sababu kawaida tunasema kwamba tunapokutanika kutaniko lolote la watu wa Mungu, mambo ni matatu. Tunakutanika tuweze kumwimbia Bwana ili aweze kupokea sifa na shukrani.
Amen.
Vile vile tunakutana ili tuweze kumwabudu na kumuomba Mungu, na tunaenda kuomba. Na pia tunakutana ili tuweze kusikia neno, kwa sababu neno la Mungu ndilo mwongozo la Wakristo. Sote tumejengwa katika msingi wa neno ambalo linatoka katika Biblia. Kwa hivyo leo ni leo, tuko hapa na tunaendelea vizuri na hakika tunafurahika. Ningetaka kumkaribisha ndugu yetu Pastor Hosea aweze kutuelezea kifupi tu juu ya safari yake katika wokovu na haswa katika mshirika, kama mshirika wa kanisa la Wakorino. Safari yako imekuwaje katika maisha kama Mkorino? Umekuja kama kijana, umelelewa pale katika kanisa, umeendelea hivyo, sasa wewe ni mzee, umesoma, unafanya kazi. Maisha yako kama Mkristo yamekuwaje katika safari hii, Pastor Hosea?
Karibu. Asante sana.
Simama, simama tafadhali ili uonekane vizuri.
Jina langu ni Hosea kama vile nilikuwa nimesema, na niseme ya kwamba mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na mshukuru sana kwa vile ameniongoza katika hii hali. Na kama vile ndugu amesema, nilipozaliwa nilibahatika kulingana na upendo wa Mwenyezi Mungu, nikazaliwa na wazazi ambao walikuwa ni Wakristo. Na basi waliponizaa wakatumikia ile mstari ya Biblia katika kitabu cha Mithali ambayo inasema umlele mwana kulingana ile njia anayofaa kuiendelea, na atakapokuwa mkubwa hataiacha. Basi nikatii lile maandiko. Nilipokuwa wa umri nikaamua na nikata kauli ya kwamba sasa lazima nimkiri Yesu awe mwokozi wangu, aache kuwa mwokozi wangu kupitia kwa wazazi wangu. Nikamkiri akawa ni wangu binafsi. What we say in English, my personal savior. There before, he was our personal savior of our family. But I had to make a decision for him to be my personal savior. And from that time that I was a young man in high school. Tumekuja vizuri na Mungu, nikaenda high school nikamaliza, nikaenda college nikamaliza, nikakuja Nairobi, Mungu akanibariki, nikapata kazi, nikaanza kufanya kazi ya kupata mkate. Na katika ile kazi ya kupata mkate, pia Mungu akaniongezea kazi ya kutumika. Nilianza kutumikia kanisa nikiwa kijana. Tulipokuja Nairobi tulikuwa vijana wametoka college, tuko na ile nguvu ya wale vijana wa college. Wanakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, wanasikia tukufanyia Mungu kazi.
Unajua ile inaitwa, what do you call it? That psych. Tulikuwa na hiyo psych, tulikuwa na vijana wengine. Tukakuta kanisa letu hapa Nairobi lilikuwa na wasee na walikuwa ni wakogwe. Tukawaambia hii kanisa lazima sasa tutaisimua ikuwe ni kanisa changamfu. Na kutoka pale nikaanza kutumika. Little did I know God was preparing me for a mighty work ahead of me. Kwa hivyo katika ile kazi nimefanya kanisani kutumikia Mungu at low level, nikakuja saa hii nimefanyika kuwa pastor. Niko na kanisa na chuka pale Kikuyu kupitia tu kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na niseme kwa hizo siku kidogo nimekuwa katika wokovu wangu, wacha ule wa wazazi wangu. Na nikilinganisha na ule wa wazazi wangu, naweza kukumbuka zile siku babangu alikuwa kasisi. Na alikuwa kasisi, alikuwa anatembea sana sana katika kanisa letu la Wakorino. Siku hizo ndizo there were several challenges in the 70s and the early 80s. Wakorino kuna mara hii hawajapeleka mtoto hospitali, serikali na wasukuma, na babangu alikuwa najuajuana sana na wakuu wachache katika serikalini. Kwa hivyo alikuwa anatumika sana kanisa la Wakorino kwenda kuwatetea kule. Kuna shida hizi, shida za maplot, shida za church registration, shida kama za watu kwenda hospitali. Basi sisi tulikuwa tunajua baba yetu ambaye alikuwa msafiri, mama yetu ndiye tulikuwa naye nyumbani. But one thing I always tell my children,
Na labda Pastor Hosea nikukatishe, ungetaja huyo baba yako, labda kuna watu watamsikia waseme kweli wanamjua.
kujua ni marehemu, lakini alikuwa anaitwa Bishop Samuel John Chege. Kwa Wakorino wanamjua huyo Bishop Samuel John kutoka kule Nyahururu. Huyo ndiye alikuwa baba yangu. One thing I thank God about my father serving in God is that hata kama alikuwa, kuna siku angeenda kwa mwezi mzima, mama yangu hajui alienda wapi. Na zile nyakati hakukuwa na simu ati mnatuma SMS, ni zile nyakati za barua, unatuma barua wiki mbili. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunangoja mpaka atakapokuja. Sukari inaisha, ngojeni baba atakuja. Ile kitu kingine inakuja, ngoja. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba hakuna siku moja hata kama babangu alikuwa anasafiri namna hiyo tulilala njaa. Sababu Mungu alikuwa mwaminifu. Sasa nikaona huyu Mungu ambaye hata kama baba yetu alikuwa anasafiri sana na mama yetu alikuwa ni mkulima pule Nyahururu na huko Nyandarua, na siku hizo zote hatukulala njaa. Nikakumbuka siku moja nilikuwa high school, I was in a day school. Na ikafika babangu alikuwa amesafiri, hatujui alienda wapi. Mwalimu akasema vijana wale ambao hawajamaliza kulipa school fees, endeni nyumbani wakuja na pesa za school fees. Sasa mimi nikaenda shingo upande, sababu mzee sijui ako wapi. Sasa niende nyumbani. Nilipokuwa nasafiri kupitia pale alikuwa anafanyia kazi Nyahururu town, nikakutana na mzee mmoja alikuwa rafiki yake na si Mkorino. Akaniambia, Murwa, kijana wa Samueli, unaenda wapi? Nimefukuzwa shule sababu babangu hajamaliza kulipa school fees. Pesa ngapi? Pesa fulani. Mzee akarudi kwa kibeti. Akanitolea pesa, akaniambia rudi shule. Hata niliporudi shule mwalimu alishindwa, ai, na huyu kijana wa Mkorino kwani alikuwa amepewa pesa akakata kuja kulipa. Within 5 minutes he's back with full balance. Nini nikaona huyo Mungu ambaye anafanya hata marafiki wa baba wakisikia mtoto wa rafiki yake amefukuzwa shule sababu ya pesa ya school fees na hayuko, hajulikani kule yako, anampatia kijana pesa. Nikarudi shule nikasema nitamtumaini huyo Mungu. Tangu nikuwe wa umri nimemuona kwa hali nyingi sana. Hata wakati nilipokuwa naoa nikaambia Mungu, sasa nasikia nimefika umri na sasa hawa wasichana wote sijui ni nani umeniamulia, sasa kuja unisaidie. Hata kama hakuna wakati wa kuelezea vile nilisaidika, lakini nilimuona Mungu katika ile hali, because there were so many beautiful ladies but mine was only one. Sasa nikaambia Mungu, hapa kuja unisaidie niweze kutambua kati hawa wasichana wote wa kanisa ni gani ambaye umeamua ni wangu. Nataka tuoane, going to 25 years by August 5th. We have been living well. Tumebarikiwa na Mungu kwa watoto. Kazi ya kuhudumu imekuwa nzuri. Hata ukiniangalia huwezi kusema niko na njaa ama sikai
Nduhana
Ni kweli
sina
ng'aragu we.
huna.
njaa, sababu Mungu amekuwa mzuri na amenibariki. So I would want to encourage you, wewe ambao umeokoka, tafadhali huyu Mungu wetu si Mungu wa kupata watu wakae njaa, si Mungu wa kuachilia watu wapigwe na corona. Huyu Mungu ni mwaminifu.
Very true, very true.
Si Mungu wa kutuachilia tupigwe na gharika na mambo yote mengine yote. Inafaa tu tumuamini huyu Mungu kwa ile hali ya juu. Kama hiyo nimewakwambia ilikuwa ya huyo baba yangu Bishop Samuel John. Alikuwa anakuja anatuambia ni Saturday tunafungua shule Monday, anatuambia mimi sina pesa lakini watoto wangu kujeni hapa tuombe Mungu. Si mnajua tukiomba Mungu na tunapata pesa. Sina hata dururu lakini tuombe Mungu. Na hakika tunaomba Mungu. Hatujui mzee anaenda wapi. Monday natabia ndani shule, nimepata kidogo, mtafungua shule. So mimi huyu Mungu nimemuona katika Hali nyingi, na hata kwangu mimi mwenyewe, ile kazi yangu nafanyaga ya kutumikia Mungu, kazi yangu mimi nafanya kazi ya kuuza insurance, na abiaga watu mimi I only give you insurance ya huku duniani, lakini kuna ile most important ambayo ni ya maisha milele. Mimi gari yako ikiharibika nitakutengenezea, na hata wewe ukigongwa nitakupatia pesa ya kwenda hospitali, lakini beyond there, kwa moyo wako, that one is a different insurance which you need to take. Me, I only take care of the physical, but the invisible ile ambayo haionekani, mimi siwezi kutumikia. Bwana atubariki sana.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Asante sana Pastor Hosea kwa kutuelezea mambo haya mazuri jinsi hiyo. Hivyo ndivyo maisha yake ya Ukristo yamekuwa. Na wale ambao wanauliza kwani Wakorino waliacha kuloteluo, umesikia yeye alitazama akaenda kuomba, kwa hivyo hakuloteluo. Ni kumaanisha kwamba hakuotewa. Unajua watu wamesema sana Wakorino ni watu wa kuotewa. Umesikia Pastor Hosea aliomba, Mungu akamuelekeza, and for the last 25 years he has no regret about the choice that he made because he was led by God. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukitaka kuendelea vizuri katika maisha, uanze pamoja na Mungu. Unajua watu wengine wanaenda peke yao, akifika katikati safari ikiwa ngumu, anakumbuka kwamba hakuanza na Mungu. So you are supposed to start with God from the very first beginning ili uweze kuendelea naye. Na safari ikiwa ngumu, kwa sababu mko na Mungu bumper to bumper, maisha yatakuwa mema. Lakini usianze uende peke yako, kisha ukifika njiani ukumbuke tuwe na Ngai. Hapo ndipo tunaenda mrama. Kwa hivyo Hosea ametuelezea vizuri. Thank you, thank you, thank you very much indeed. Ningetaka tuporomoshe kigosho kidogo tukiendelea kujitayarisha kusikia neno, kwa sababu kama tulivyosema neno la Mungu lazima litasimama zaidi ya yote yale. Kwa hivyo it's kigosho time. Karibuni.
Ndina mũrata ũtanarĩa angĩ nake nĩanjũĩ itamũĩ nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatũire ĩtĩtie njĩra
Iwe nĩanyonirie njĩra ya muoyo
akĩheo kĩmũrĩ kĩega ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Niĩ nĩmenyete o ta Zakayo atĩ gwĩ kĩndũ kĩa gwĩ ciothe na ũrĩa wĩnakĩo ena mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ. Nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndigũkũhoya maingĩ Mwathani ĩno nĩ ndahoya ũnjikaragie ndakinya gwaku ngaheo thũmbĩ na ndũre nawe tene na tene. Nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega
kũrĩ thahabu na kũrĩ betha.
Ndigũkũhoya maingĩ Mwathani nĩ ndahoya ũnjikaragie ndakinya gwaku ngaheo thũmbĩ na ndũre nawe tene na tene.
ĩno
Nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo kuoherwo mehia
nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũnene.
Wĩ wa magegania.
Enyiĩrio, wenyiĩrio, wenyiĩrio wĩ wa magegania.
Wĩ wa magegania.
Wenyiĩrio, wenyiĩrio, wenyiĩrio.
Wĩ wa magegania.
Ewe mũtugi, we mũtugi, ewe mũtugi wĩ wa magegania.
Wĩ wa magegania.
Ewe mũtugi, we mũtugi, ewe mũtugi Ĩ mũnene, we mũnene, ewe mũnene wĩ wa magegania.
Wĩ wa magegania. Wĩ wa magegania.
Ewe mũnene, we mũnene, ewe mũnene wĩ wa magegania.
Wĩ wa magegania.
Amen.
Hey, hallelujah. Hivyo ndivyo kulivyo hapa katika Mwangaza TV na Mwangaza FM. Hapa ndipo mambo yamepamba moto moto, kwa sababu Roho wa Mungu akishuka analeta mabadiliko. Tunashukuru Mungu na tunafurahia sana. Ningetaka sasa tuweze kumwalika ambaye atatuletea neno, kwa sababu kama tulivyosema lazima neno lisimame, na si mwingine ila ni ndugu yetu mwinjilisti Sami Njoga ambaye pia ni mwimbaji.
Na liendelee.
Tumeona wimbo wake ukichezwa hapa katika runinga ya Mwangaza TV. Kwa hivyo tuko na vipawa vyote na karama zote katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo karibu sana mwinjilisti, tuletee neno, kwa sababu zaidi ya yote tumesema neno litasimama. Mengine yote yakiisha, hata dunia ikiisha, neno litasimama. Jina la Bwana lisifiwe.
No litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yataisha, lakini neno
Neno litasimama.
Neno litasimama.
litasimama. Amen.
Amen.
Hakika nashukuru sana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Vile mmesikia majina yangu ni Evangelist Sami Joga. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na wakati tunasema ya kwamba neno litasimama, ni ukweli ya kwamba hakuna lingine ambalo litasimama mbele ya neno. Neno ndilo litasimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa tunasema ya kwamba hili neno tutaliendeleza. Hili neno tunakuletea asubuhi ya leo. Tunakuletea ili ya kwamba ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye aliumba hii ulimwengu, kuna Mungu ambaye hushikilia hii ulimwengu, kuna Mungu ambaye hakuna wa kufananishwa na yeye. Yeye ni Mungu aliye mwisho wa yote, mwanzo wa yote. Yeye husema ni Alpha na tena ni Omega, mwanzo tena mwisho. Kwa hivyo msikilizaji wangu, nataka twende kwa neno la Mungu ili ya kwamba tuweze kusikia ambayo Mungu anataka tusikie, ili ya kwamba tuweze kusikia yale Mungu ametarajia tuwe pamoja na tusikie pamoja nawe. Na naamini ya kwamba leo tukitoka mahali hapa tutakuwa tumeomba, tutakuwa tumesikia neno, tutakuwa tumebarikiwa, tutakuwa tumeinuliwa. Maisha yako haitakuwa the same again. Tunaamini ya kwamba your life shall never be the same again because God is about to turn tables. God is about to turn tables and change your life because we believe in a God who changes things.
Amen. Amen.
Tunaamini Mungu ambaye hubadilisha mambo. Tunaamini Mungu ambaye anaita chenye haiko inakuwa. Tunaamini yule Mungu aliumba hii ulimwengu kutoka kwa, he created the world out of nothing. And out of nothing we see all what we see because God is our God. And God is not comparable to anything. That is the God we talk about.
Amen.
Hiyo ndio Mungu ambaye tumekuletea tukiwa kanisa la Wakorintho. Na tunaamini huyu Mungu ambaye tunakuletea si Mungu mwingine, wala ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, ambaye alifanya maneno makuu yakaonekana na macho ya wanadamu.
Amen. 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 Amen.
Kwa hivyo tunaamini ya kwamba mambo yote yatabadilika, maisha yako yatabadilika, utaguzwa mahali pale, utaponywa mahali pale, utawezeshwa kwa sababu ya neema. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka nisome katika maandiko matakatifu in the book of Psalms chapter number 91.
Na nitasoma basi ile aya ya 10, 11 na 12 na 13, Zaburi 91 ama 91. Nisome mahala pale, naye ndugu yangu pia atanisomea Romans chapter number 8 and verse number 22 down there, ndio tuweze kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi: basi hakuna madhara yatakayokupata wewe, hakuna maafa yataikaribia hema yako, kwa kuwa utawaagiza malaika zake kwa ajili yako, wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuinua, ili usijikwae mguu wako kwenye jiwe. Utawakanyanga simba na nyoka wakali, simba mkubwa na nyoka utawaponda kwa miguu. Bwana asema, kwa kuwa unanipenda nitamuokoa, nitamlinda, kwa kuwa anakiri jina langu. Bwana wetu asifiwe. Hilo ndilo neno ambalo nataka tunene siku ya leo, ili ya kwamba wewe unayotuona kwa runinga hii ndio uweze kuinuliwa, ili ya kwamba ujue kama wakati huu ni mgumu sana, lakini hata hivyo, hata kama wakati ni mgumu, hata kama maisha ni gumu sana, hata kama maisha imebadilika ikakuwa hauna pesa, hauna lile utaka, you don't have anything to be proud about because of this life. I want to tell you this day, and I want to remind you that there is a God who is about to give you a freedom to successful life. Praise the name of the Lord. There is a God who is about to change things the way he wants them to be. Hallelujah. Na tunaamini ya kwamba siku ya leo hautakuwa vile tena.
Amen. Glory.
Tutakapoomba, tutakaloshika hili neno, utaweza kujua ya kwamba you are not going to be the same again.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa letu tumezoea kuongea sana sana kwa lugha ya kilugha ama lugha ya Kikuyu, na hiyo ni salama kwa sababu tunajua kwamba ni lugha ambayo tulipewa na twaipenda. Kwa hivyo tunaendelea tu, tutaguzaguza pamoja, tusikie hili neno na lugha hizo zote ndio uweze kuelewa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba katika nafasi ile ama aya ile ya 10 ya kwamba basi hakuna madhara yatakayokupata wewe, hakuna maafa yatakaribia hema yako. Ili ndilo, I mean, this is the assurance that we are getting from our God, that there is no evil, no pestilence, no nothing evil shall come to your house.
Yes.
Hakuna lenye ambalo ni baya litakaribia kwa hema yako. Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu wewe unaliitia jina la Mungu.
Oh yes.
Kwa sababu wewe unapenda jina ile. Kwa sababu wewe unatamani uwe pamoja na
Hallelujah.
Grow, grow,
Yesu. Kwa hivyo hakuna, and I say nothing.
Amen.
The Bible says nothing.
Nothing. Amen.
Nothing shall come your way.
Yes.
Because our God is a God of protection.
Yes.
Our God is a God of healing. Our God is a God of a second
Yes.
grow.
chance. Our God, tulisikia wakati tulikuwa tunaongea, Pastor Wadaru alisema ya kwamba kanisa letu hapo mbeleni haikuwa na nafasi ya pili.
Mm-hmm.
Ukianguka kutoka kwa kiroho,
Bas.
Yes.
unaenda na unaenda na unaenda. Lakini huyu Mungu tena ametuambia ya kwamba katika maandiko ya kwamba hili litakuwa another second chance.
Yes.
God is about to revive our country.
Yes. Yes.
God is about to give us some light in this country that we shall never experience it again.
Oh yes.
Because what we are seeing today, tunaona maugonjwa, tunaona shida, tunaona mvua ikiwa watu.
Mm-hmm.
Lakini Mungu anasema nini leo asubuhi ya leo? Ya kwamba hakuna basi. Na unajua kama mtu ameanza na neno basi, inakuwa ya kwamba amekufikiria, mmeongea kidogo, lakini sasa akakwambia basi, hata kama corona iko basi, hata kama kuna shida
Mm-hmm. Mm. Uh-huh.
Yes.
basi, hata kama hata kama shida iko, hata kama kuna nini, hata kama kuna ugonjwa, hata kama huna kazi, juu ya kwamba basi hakuna madhara itakayokupata wewe,
Yes. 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 Uh-huh.
Na hakuna madhara itakapoingia katika hema yako.
Yeah.
Amen.
Kwa hivyo hili neno ni neno kuu sana.
Amen. Yes.
It's a big word that we are supposed to acknowledge and say, yes, it is my word today.
That is my word.
Yeah.
Yes, it is my word today.
Yeah.
Amen.
Yes, it is your word today.
Yeah.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wenye wanatuona na wenye wanatusikiza katika redio, nataka ujue ya kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza badilisha hii maneno yote, na hakuna. Well, let me tell you something.
Yeah.
All over the world, everybody is crying. And we know that. Everybody is crying. Earlier on, tulikuwa tunaongea mambo ya American is superpowers, Asia is superpowers, Russian is superpowers, other countries are superpowers.
Yes.
But let me tell you, there is no superpower than the power that comes from above.
Yes.
There is no superpower than the
Hallelujah. Yes.
Yeah.
power we are clinging on now. Kwa sababu saa hii tunahangaika tutatoa uponyaji wapi?
Yes. Yes.
Yeah.
Tunahangaika tutatoa hifadhi wapi?
Yes.
Yeah.
Tutapotelea wapi?
Yes.
Mm-hmm.
Lakini mahala tutapotelea ni mahala kwa neno hili ambalo linasema tunasema litasimama na litakapopandwa ya kwamba itainuka na itazaa mazao makuu.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hivyo neno limetuambia ukweli na precisely.
Hallelujah.
Kizungu inasemanga precisely that hakuna yatakaribia hema yako. 11 inasema hivi: kwa kuwa atawaagazia malaika, atawaagiza malaika wake zake, sorry, kwa kuwa atawaagiza malaika zake kwa ajili yako wakulinde katika njia zako. Kwa hivyo Mungu ambaye anaongea siku ya leo anataka kukuambia kuna jambo atakalofanya. Ndugu yangu pastor, kuna jambo atakalofanya.
Amen.
Kuna jambo anafanya bishop, ya kwamba huyu Mungu ataagiza malaika.
Amen. Amen. Ni kweli.
Yes.
Amen.
Hata kaa hivyo waone ukiumia, hata kaa hivyo waone ukififia na
Ni kweli.
Yes.
uweze kufa, hata kaa hivyo aushikwe tu na corona hivyo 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 tu,
Yeah.
Yes.
ataagiza malaika wake ili
Malaika wake.
Hallelujah.
wakushikilie,
Yes.
Amen.
usiguzwe, usiguzwe, mambo
Amen.
Mguu wako na jiwe.
yatakuja. Na let me tell you something.
Yes.
Kuna wakati saa zingine tunaangalia maisha na tunaona ni kama Mungu hayuko, na tunaona kama the presence of the Holy Spirit is not there because of the things that you face every day.
Yes.
Because sometimes you face so many challenges until you refuse to, ukarega gwĩtĩkia.
Amen.
Unakataa kukubali ya kwamba ukarega gwĩtĩkia, ukarora ũguo ukauga, Ngai ndarĩ ho,
Yes.
Eho.
Mungu hayuko.
Mm-hmm. Yeah.
Unaangalia dhoruba, mawimbi, na unafifia, unasema ya kwamba mimi sioni kamwe kama huyu Mungu mnasemanga. Mimi sioni kamwe kama bishop yule Mungu unahubiri ako hapa. Mimi siamini Pastor Hosea kama yule Mungu unatuambiaga ako hapa.
Ni kweli.
Kwa sababu ni ya gani?
Kama
Kwa sababu saa hiyo umefinywa, ukafinywa, ukafinywa, haujui ufanye nini.
mpaka ukafinyika.
Lakini neno ambalo nakukujia siku ya leo ni ujue ya kwamba yeye Mungu ambaye aliyeumba dunia na akaumba mbingu anasema ya kwamba ataagiza malaika wake.
Hallelujah. Yes. Yes.
He will send his angels ndio wakushikilie.
Yes. Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Na hapo chini inasema nini? Katika ile aya yake ya 13, that utakanyanga simba na nyoka wakali, simba mkubwa na nyoka utawaponda kwa miguu. Ni ukarangĩrĩria mĩrũthi. Ũguo nĩguo tugaga na Gĩkũyũ.
Yes.
Nĩ ũkarangĩrĩria mĩrũthi na nduĩra.
Yes.
You will tread upon serpents and scorpions, because our God has sent some angels for your work.
Amen.
God has sent some angels because of you.
Yes.
You might wonder, how many angels does God have? No, that's the question.
Oh, yes.
How many angels does God have?
Uncountable.
How many millions of angels that look upon every one of us?
Yes.
We are like some billions in the world. We are like almost 8 billion among the whole world. The whole earth is consistent of about 8 billion people. But let me tell you something. God has billions and billions of angels that he is sending you away.
Oh, yes.
God is sending some angels your way.
Amen.
Yes. Amen.
Let me remind you something at home. God is sending some angels your way. God is sending some angels your way.
Amen. Amen.
And they are going to help you not to be.
Hallelujah.
Ama atakusaidia ili usijikwae mguu.
Praise be the name of the living God. Amen. Amen.
And amen.
Imagine.
Kwa hivyo Mungu anaangalia mahali unakanyanga.
Amen.
Anajua umetoka Nairobi unaelekea Kisumu. Anajua ya kwamba labda you are traveling from this country to other. Mungu atatuma malaika. Neno lako latuambia kwamba atatuma malaika. Hautajikwaa.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Amen.
Hautajikwaa miguu kwa sababu yeye atatuma malaika.
Yes. Hallelujah.
Hilo ndilo neno la Mungu.
Amen.
Amen.
He will send his angels.
Mm.
He will let you not to fall. And even if you do, he will lift you up.
Amen.
Kama uko mahali pale na unasikia kwamba labda umefinywa, ama labda umefinywa na ile uoga, kwa sababu siku hizi ndugu yangu tunashikwa na ile hofu kama kana kwamba utaenda ushikane na hii ugonjwa ya corona. Lakini nimekuja kuambia kwamba kuna malaika ambao wako dispatched for you.
Hallelujah.
Kuna malaika ambao wako dispatched for me, so that now when this corona or any other disease comes, I will not fall into it.
Amen. Amen.
Amen.
Glory to be to your name.
Glory to the name of the Lord.
Amen.
Because we are held by the power of the word. I want to finish with nataka ndugu yangu anisomee katika maandiko, katika kitabu cha Luka, ile mlango yake ya 8 na mstari wake wa 24, ndio tuweze kumalizia mahali pale. Luka 8 na mstari wake wa 22.
Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, na walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana na mkumbwa, Bwana na mkumbwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari.
Amina. Kukakwama na kukakua shwari.
Sure.
Nataka ushike hili neno na uadalaini.
Oh yes.
Kukakwama na kukafika, hali
Shwari.
ikakuwa nini?
Shwari.
Shwari. Shwari. Nataka ukumbuke wakati huu, it's a time, the time of storm, when Jesus was in the boat with the disciples.
Mm.
And the Bible says that when they were there, the storms came. So I said, and I am repeating it again, that the presence of the Holy Spirit does not dictate or does not, it's not equal to the absence of storm.
Yeah, yes.
Can I repeat that? Kuweko Yesu kuwa mahali pale hakujamaanisha kwamba dhoruba na mawimbi hazitakuja.
Mm. Yes.
Dhoruba na mawimbi zitakuja hata ingawa Roho Mtakatifu anaangalia tu aone ukifinywa. Lakini Biblia imetuambia kwamba hata kama dhoruba na mawimbi itakuja, yeye atainuka mahali amelala, kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu yuko mahali pale.
Yes. Any. Amen. Amen.
Mungu yuko katika studio. Tunaamini ya kwamba Mungu yuko hapa.
Yes.
Mungu anaponya katika hii runinga. Mungu anakuponya.
Hallelujah. Yes.
Kumbuka ya kwamba Mungu anakuona mahali pale umefinywa, Mungu anakuona.
Yes.
Na hata kama haumsikii, kama haumfeel, sometimes you feel like in your house or in your table room or in your bedroom or in your compound, you feel like the Lord Jesus Christ is not present. But I came to tell you that there is a God that you cannot feel, that is watching over you. That there is a God that you cannot know where he is. Because the Bible says in the book of Job, ati ndĩmwethaga na kũrĩa arutagĩra wĩra, na ndimenyaga harĩa arutagĩra wĩra. Ndarora na rũgũrũ, ndiramenya harĩa ararutĩra wĩra. Kwa hivyo nikitazama mbele, sioni mahali anafanyia kazi. Nikitazama nyuma, kweli kweli kwamba sioni mahali anafanyia kazi. Ba kazi inafanyika. Bwana wetu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunaamini ya kwamba ukiangalia maandiko haya, nikimalizia, ukiangalia maandiko haya, Biblia inatuambia ya kwamba wakati huo wale wanafunzi wake walikuwa wanatembea na yeye, na walikuwa wanaenda ng'ambo ile ingine. Kukawa katikati ya ziwa ama katikati ya ile sea, kukakuwa dhoruba kuu. Dhoruba kuu ikainuka. Dhoruba ikainuka. Kukakuwa hakuna kimya tena. Maji inaingia kwa meli ile, maji inaingia kwa ile boat. Lakini sasa kuna kitu mmoja napendea Petro. Akakumbuka ya kwamba Walikuwa na Yesu. Na hakuna kitu kizuri sana, mtazamaji wangu, kama kukumbuka ya kwamba hata kama unalia, hata kama kuna machozi, hata kama kuna shida, ukukumbuka.
Yes. Mm-hmm.
Hakuna kitu mzuri, pastor, kama kukumbuka.
Yes.
If you reach a place where you have forgotten and you feel that like there's no God, please remember that God is in your table room watching over you.
Yes. Yes.
God is in your car watching over you.
Emmanuel.
God is on your roads watching over you.
Yes. Hallelujah.
God is all over Thika Road. God is all over Kenya.
Mm. Yes.
God is all over Nairobi. God is all over Kawangware.
God be right.
God is all over Mombasa. God is all over, all over watching upon us. And he's promising this one thing.
Amen.
Yes.
Hatutajikwaa. Kwa sababu yeye akiamka ataweka dhoruba na mawimbi ikae kimya katika jina la
Amen. Yes.
Amen.
Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tunaamini ya kwamba leo dhoruba, mawimbi, ugonjwa, maafa, kifo, wale ambao wanakufa na mvua, tunaamini tukiliitia hii jina la Yesu Kristo mambo yatakuwa shwari.
Amen.
Shwari.
Kama
Amen.
Amen.
vile Biblia imetuambia kwamba wakati Yesu alipoamka kutoka kwa usingizi yake na akaenda kuomba, I mean, hakuomba, by the way, hakuomba, alienda pale akaangalia dhoruba na mawimbi, akafanya mkono namna hivi, akaikemea, nayo the whole sea became calm. The whole sea became calm. Let me tell you and remind you something. When he has arisen, ama akitoka kwa usingizi, ho, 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 akitoka kwa usingizi, hakuna ambaye hatajua Mungu wa Kenya ni nani.
Yes.
Hakuna ambaye, nchi zote zitajua Mungu wa Kenya ni Mungu wa aina gani.
Amen.
Mungu wa Wakorino ni Mungu wa aina gani.
Yes.
Mungu wa Mwangaza TV ni Mungu wa aina gani. Mungu wa Mwangaza FM ni Mungu wa aina gani.
Hallelujah.
Wakati atakapoamka kutoka mahali amelala, kwa sababu ataamka na atainuka.
Yes.
Akiinuka, nataka nikutangazia kwamba kama namalizia, kila mtu atakiri ya kwamba there was a presence of the Holy Spirit in that room.
Amen.
Amen.
Yes.
There was the presence of the Holy Spirit in that house.
Amen.
There was a presence of the Holy Spirit in that TV you are watching.
That's right.
So I want to remind you that there is a God who is coming over to change your situation.
Amen. Mm. Amen.
Yeah.
Naamini ya kwamba it is not yesterday, it is not the day before, but the day is today.
It is today.
Yes.
The day is today.
Is today.
Amen.
So remember, the only thing I want you to do is to remember. Please remember that God is watching. That God is in control. When he has risen up, he will change the situation. May God bless you so much.
Amen.
And I want you to know that God of Abraham, Isaac, and Jacob, when he is called upon, he changes situations.
Amen.
He changes situation. Anabadilisha. Nĩ agarũraga, tugaga atĩrĩ na Gĩkũrinũ. Ngai witũ nĩ agarũraga na agacenjia.
Mm.
Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ. No ithuĩ nĩ twendete kũgoca tũkĩrũgarũgaga na igũrũ mũtungatĩri.
Nĩguo.
Nĩ ũndũ wa gũkenio nĩ Ngai ũyũ, nĩ ũndũ wa kũmenya Ngai ũyũ nĩ acenjagia maũndũ, nĩ ũndũ wa kũmenya, all things that you know that God is changing your situation.
Amen.
Yeah.
Please remember that we have brought you a God that will make you kneel down and cry because of what miracles you are going to experience this day. May God bless you so much.
Yeah. Amen.
Na Mungu ambariki sana.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
We worship the Lord. Thank you, thank you, thank you.
Yes.
Hilo ndilo neno la Bwana. Tuelezea kwamba neno litasimama na hilo ndilo neno.
Ndio neno la Bwana.
Tumeletewa neno ambalo ni la kututia nguvu, neno la changamoto ya kwamba hata Petero ilimbidi akamwamsha Yesu. Walikuwa na yeye pale, lakini alipokumbuka Yesu yuko pamoja nasi, akachukua hatua, akaenda kumwamsha. Na wewe chukua hatua, kwa sababu usipochukua hatua utaendelea kulemewa.
Amen. Hatua.
Petero akachukua hatua, akaenda akamwambia Yesu, tunaangamia. Naye Yesu akasimama. Chukua hatua. There is your possession and there is the possession of God.
Yeah.
Go wake him up. That has been the name. Thank you, thank you, thank you.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tumeshukuru sana, na kumbuka kwamba hapa ni Mwangaza TV na Mwangaza FM. Wakorino ndio wako usukani siku ya leo, na tunashukuru sana kwa sababu tunaona yale Mungu anaendelea akitutendea.
Ningetaka tuamke tuimbe wimbo mmoja wa sifa, rwimbo rumwe rwega rwa mahoya, nigetha tondu nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twaheo askofu mwĩna Pastor Hosea mwĩharĩrie tondu nĩ tũkũhoya.
Ĩĩ. Tũherwo ĩĩ. Ĩĩ.
Twambe tũhoe na tũhoere mwĩroreri, kũmũhoera tu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio twamũhe, tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa ihoya rĩrĩa inene tũgũthiĩ kũhoya rwĩmbo rwa mahoya.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Yeah, thank you. Ũcio etagwo Evangelist Sami Njoga, na waigua ũrĩa atũrehera kiugo na njĩra nene. We bless the Lord.
Amen.
Nĩekũndongoria Mwathani, na niĩ nĩngũkena
Ĩ niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga,
mũno harĩa hothe ndĩthiaga, Mwathani ũndongoragie.
Mwathani ũndongoragie. Nĩ wandongoririe,
Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie, guoko
ngoretie So as I said, tunauliza Pastor Hosea atupe maombi mafupi ya kuongoza hilo neno ambalo tumepata, kisha baada ya hapo tutaweza kuendelea. Kumbuka tunajitayarisha, tunataka kwenda kuombea nchi yetu na mambo ambayo yametuzingira, kwa sababu tunajua Mungu anaenda kutenda neno. Na wewe ambaye unatutazama na ungetaka kushiriki pamoja nasi, tutumie ujumbe wako katika nambari ambazo zimeandikwa pale kwenye runinga. Kuna 22913 na 22914. Tutumie ujumbe pale, tunaenda kusomewa ule ujumbe kama unataka maombi spesheli ama kama unataka kushiriki na sisi kwa jambo lolote lile. Tuko hapa pamoja na wewe na tunaendelea. Pastor Hosea, tafadhali.
Basi tunaomba. Mwenyezi Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tuko mbele zako tukisema ni asanti kwa vile umenena pamoja nasi, tumia mtumishi wako. Ni asanti sababu asubuhi ya leo Baba umetuambia uko pamoja nasi, uko pamoja na mwenye yote ambaye anatutazama, uko pamoja na nchi yetu, uko pamoja na dunia yote, na macho yako umetuambia kwamba yanatutazama, na hata kama tunaona kama umenyamaza, sio kusema ya kwamba hauko, sio kusema ya kwamba hauoni, sio kusema ya kwamba hautabui tuko na shida, lakini tuombea msikilizaji ambaye angekuwa anapitia katika hali ngumu, katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo tunaomba ya kwamba Baba ukampa tumaini, Baba ukamuinua na ukamnenea, ukamnongonezea kama vile unongonezea Elijah alipokuwa ameenda pale kujificha, ukamuuliza unafanya nini hapa? Nongonezea ambaye anasubuka, umuulize kwa nini unasubuka? Na mwambie mimi niko na niko na nguvu ya kukuinua, niko na nguvu ya kukemea dhoruba, niko na nguvu ya kukemea shida za aina yoyote. Hata hii maambukizi imekuja ya corona, Baba kuja unenee watu wako na utuambie, utujulishe ya kwamba wewe uko na uwezo na uko pamoja nasi, na sio kusema vile umenyamaza ya kwamba hauko, sio kusema vile umenyamaza ya kwamba nguvu yako imekuishia, lakini Baba tunajua wakati wako ukifika, maana Biblia inatuambia wewe haukuji haraka na uchelewi, lakini wakati wako ukiwandia wewe unakuja. Tunajua kwamba utakuja na utasaidia watu wawe wote ambao wanatutazama, yeyote ambaye anaweza kuwa anapitia katika hali ngumu, Baba tunalita jina la Yesu Kristo, uje umsaidie na upatie tumaini asubuhi ya leo. Hii tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Ningetaka kuchukua nafasi hii kwanza kabla hatujaimba, wale wamesema tuimbe, na kabla hatujaenda kwa maombi ambayo tunaenda kuomba. Nimesikia watu wengi ambao wametuma jumbe zao. Askofu, nimesikia wengi wako na shida sana katika ndoa zao. Umesikia wengine wanasoma niombee ndoa yangu iweze kusimama, mwingine anasema niombeeni niweze kulipa rent, na watu wako na shida sana pale nyumbani. Na kwa sababu wewe ni askofu, najua umeona mengi na una washirika aina nyingi, ningetaka tafadhali uwashauri wale ambao wanasema kwamba ndoa zao hazijasimama vizuri, kwa sababu hakika kama ndoa hazijasimama vizuri, ujue majirani wako na shida, kanisa lina shida, na hata nchi nzima kwa jumla, kwa sababu the way the home is, so the community is, and the country goes like that. Kwa hivyo tafadhali, huyu anayekuja ni Askofu Paul Njuguna, ako na kanisa kubwa sana pale Kayole, na yeye ana mengi ya kushauri kuhusu hayo. Tafadhali askofu, tuelezee kuhusu hizi shida nyingi ambazo ziko kule Bomani. Karibu.
Nisimame au nikae chini? Nisimame. Sawa. Sasa ningeshukuru kwanza kabisa mahali ambapo tumesimama, mahali ambapo tumealikwa. Mahali ambapo tumealikwa Mwangaza TV, na nimesikia na nimeshukuru tena vile jumbe zinakuja, maswali inakuja, nimeshukuru sana. Na tena mwelekezi wetu nimekushukuru juu ni kanisa kabisa, hii ni kanisa kabisa. Na wale ambao wanaitisha mambo ya kuimba tutaimba, juu sisi na kuimba tuko pamoja. Sasa mimi nimeshukuru sana vile umeniuliza kuhusu nyumba na vile watu wana mashida kwa nyumba. Kwanza kabisa tumehubiriwa vizuri sana, na hiyo itakuwa kitu yenye nitatumia ni kishauri manyumba. Dhoruba, the prevailing forces zenye zinakuja kwa nyumba. Wakati mtu anaoa huwa mara kwa mara, na mwenye aliongea Pastor aliongea akasema aliomba Mungu apewe mwenye amemfaa. Na juu sasa alipewa mwenye amemfaa, na mhubiri alituambia despite the circumstance, hata kama Mungu yuko, majaribio lazima iwe. Kwa hivyo sasa hata kama nikimaliza mashauri, mtu ajue unapooa Mungu yuko na shida iko na Mungu anajua. Na Mungu huwezi kusema juu mimi nimeoa mashida haitakuwa. That one we cannot have a straight life yenye sasa haina mashida. Kwanza kabisa mtu si wenu. Na ningeshauri mtu mwenye anaoa ajue ya kwamba mtu mwenye unaoa ni kama jiwe yenye unatoa kwa, what do you call it? Kwale. Yes, mtu mwenye unaoa ni jiwe lenye halina shape. Kwa hivyo vile uta shape hiyo jiwe itakuvaa vile utaishape wewe mwenyewe.
Aya, rĩa 9 kana rĩa 6?
Rea 9 kana rea 6, mjengo wako wewe ndio utaamua.
Nĩwe ũkwenda? Aha.
Mtu wa mara kwa mara anafikiria ameoa dada yake.
Aha.
Yes, na kuna wengine wana abscond duties.
Yes.
Anataka bibi alete, yeye hataleta. Nakwambia Mungu alikuwa anajua sana. Adamu akapewa bibi yake Hawa. Unamuita Hawa ama Eva?
Hawa.
Call it her that way. Lakini Adamu alikuwa na job wakati alipokuwa anapewa Hawa. Kwa hivyo sikilize wewe mtazamaji, lazima uwe unafanya kitu ndio usaidie nyumba. Adamu alikuwa anafanya kazi ya kuangalia Eden. Na unajua kuna watu wengine anataka akae free life. Unakuja kwa nyumba saa 9 na unauliza ya kitu ya kukula. Wacha nikueleze, utakuta nyama lakini itakuwa imenunuliwa na mtu mwingine.
Aya.
That is that. That is that. Kwa hivyo kwanza kabisa kitambo niweke hii nyumba, ni lazima nione ya kwamba mimi si mvivu.
Sure.
Yes, ni lazima ujue mimi nitaoa. What will I be doing in order for me to keep this house? Not the other way round. I find a spouse mwenye atakuwa ananisaidia nikukule. Wacha nikueleze. Wakati Adamu alipo abscond duty, aliletewa matunda. Unajua ilikuwa imetoka wapi? Kwa shetani.
We.
Let me tell you, na shauri mwenye sasa, mtu mwenye na shauri kwa nyumba, ni lazima kwanza kabisa ujue nyumba itawekwa. Wewe ndiye kichwa, utaweka nyumba, hautawekwa. Si unaona hapo pastor? Adamu akaletewa na kazi yake ilikuwa kwanza kabisa Mungu alikuwa ametengeneza Adamu ndio awe analeta, sio kuletewa. So he reciprocated what God had intended. Mhubiri hapo unaniona. Sasa mimi ningetaka ushauri manyumba hivi. Mimi kama mwenye nyumba, mimi kama kiongozi wa nyumba, kwanza kabisa niombe kama wale ambao wanaomba sasa kasi. Nimeona sasa manyumba itakuwa mzuri. Juu mimi nitakuwa na kitu ya kuleta kwa nyumba, ndiposa nyumba ikue.
Yani ndukarĩe nyama irehetwo nĩ arũme angĩ.
Ndukarie nyama na wako na nyama, it should be accounted for. Hii nyama ilitoka wapi? Watu wengine unaona akidish, you just dish something that was given by somebody. So wake up men.
Yes.
Tuombe na sasa we are going to do it seriously. Mungu huyu ni bibi na amekuja kwangu na mimi ndiye kichwa, nitafanya aje?
Yes.
Sasa kwanza kabisa tuondoe udhaifu. Secondly, God help my children to emulate, to perpetuate my legacy. Watoto wangu wenye mimi nitakuwa wawe watu wa kutafuta kama vile mimi nitakuwa
Ukitafuta.
nikitafuta. Kwa hivyo sasa wewe mtazamaji unaponiangalia, nikueleze kwanza kabisa, ondoka hata kama kuna quarantine, ama hapa Nairobi hatutoki, hata kama hatutoki hatujafikia kabisa. Usilale hata kama huna kazi, asubuhi kabisa amka. Tembea tu kwa miguu ukiomba Mungu, mwambie Mungu, muliyeumba Adamu, ulimpa shaba. Na shaba ilikuwa na 4 streams. Ilikuwa na 4 streams. What did the four streams signify? Zilikuwa zinaonyesha aje? God give me four sources where I will be getting financial breakthroughs or where I will be getting my resources.
Yes.
Moja ikifunga, na ndio sasa umeona mapastors tuna shida kidogo, lakini sio shida, hatuna shida. Mtu kama mimi unaweza angalia useme ni shida.
Ni wewe muhũnu ĩ.
Hatuna hiyo shida kubwa, hatuna, sio kubwa kama vile ile watu wameifanya iwe kubwa. Sasa stream moja inaweza funga, hii ingine haitafunga, hii ingine haitafunga, zote haziwezi funga. Kitabu Mungu tumwangalie juu. Dunia ime, what is the shape of the world? Nafikiria iko na kona nne, tuga kona inya cuma huo. Kwa hivyo ni inya. Kwa hivyo four corners inaweza toka usaidizi wako ukiwa kwa nyumba. Hii ikifunga, hii haitafunga, asiwezi funga sote. Kwanza kabisa nikemee wale ambao wanagojea wanawake walete kitu ya kukula.
Aya.
I'm repeating, let me repeat it and emphasize on the same.
Yes.
Wewe usigojee bibi yako akuletee. Na ukikuta na kitu chochote, she should explain how she got whatever she's giving you. Sorry to say that. Sorry Wadaro, sorry. Hata kama ni school fees.
Nĩkĩ ũrakĩndora ta ndehe?
God, praise the name of the living God, hata kama tunashauri.
Yes.
So wakati Mungu anamekupea hiyo nyumba, they talk of a prudent wife coming from the Lord.
Yes. Yes.
Bibi mwenye anaweza kuwa na hekima, anaweza tu toka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Na kama ametoka kwa Mungu, ni lazima nawe awe mtu mwenye anatoka asubuhi ukitoka.
Yes. Right.
Na uro gutigagikorwo muguranite Macharia na Wanjeri, because Macharia na Wanjeri hagũkorwo hena thĩna mũno, tondũ Wanjeri athire kũrũra na Macharia athire gwetha ciana igũrũke. Therefore, yangu nieleze kila mtu, uwe mtu mwenye anapea mwingine nafasi awe mtu ana contribute kwa nyumba. Si wakati tena tulikuwa, unajua kuna wakati mwingine nao mabibi wanarara sana, anakugojea wewe ndio unaenda kutafuta, na tena unakuja anakwambia upike.
Eh.
Andũ nĩ marugĩte mũno. Andũ nĩ arugu, lakini ukipika unajua tena Mungu hakukuumba uwe mtu wa kupika.
Eh. Yes.
Lazima kuwe na kombo. Kwangu sasa juu tuko kwa program, sio kama pahali tunakaa kwa kanisa unaongea masaa yote.
Yes.
Yangu ni please don't abscond your duty.
Yes.
Be dutiful, and at the same time hii nyumba lazima iwe imetengenezwa kwa misingi ya Mungu. Lazima Mungu awe ndiye kiongozi wa hiyo nyumba.
Nyumba.
Na hapa tumeelezwa tena, dhoruba kama hiyo ikikuja, Mungu yuko hata kama iko.
Yes.
Ni lazima muwe watu ambao wanaomba pamoja. Mkiomba pamoja, Mungu mwenye ako huko wakati hiyo kitu inatendeka ama shida inakuja, atawasimamishia hiyo shida.
Right.
Nĩndĩrageria kwaria ũhoro ta mũhunjia, andũ aria gĩthũngũ ndona biũ nĩ biũ.
Yes.
Rĩu tuge atĩrĩrĩ, we mũthikĩrĩria wĩ kũu mũciĩ, ndagũthaitha na ndagũthaitha, your praise lazima uishukue na ushukue hiyo chenye Mungu amekupea pasipokuwa na kuangalia mwingine. Mimi nimekaa na niko na nyumba, na nyumba nimekaa naye kama miaka 30 hivi. Lakini chenye nimekuja kujua, watu wakikaa sana hata tena wanasahau kama ni bibi ama ni sister yako. Mashida tena inakuja hapo. Juu sasa hata saa zingine unaweza uliza mtu, kwani utembelei kwenu? Juu amekaa sana. Boredom, boredom, boredom inaingia. Ndio tuondoe boredom.
Yes.
Ndio uondoe boredom, lazima uinvoke, ulete kiungu ndani yenu.
Yes.
Ulete, you have to involve family, iwe family ya watu wa kuomba. Players. 2, don't abscond your duty. 3, you have to be responsible.
Right.
As a responsible husband. Haya, watu wengine wanasema mashida shida inaingia kwa nyumba. Either inaweza ingia kwa nyumba kama mtu ni selfish.
Mm-hmm.
Yes.
Ukilala wataka kitu chote kiletwe kwa bedroom. Ukitaka kuoga unafanya kidole namna hii, hebu nipelekee maji. Hata kuna wakati hata nawe unastahili kupeleka maji. Kwani nini? Kwani wakati hakuna mtu hukuambiwa we are not advised to get a slave. Hukuletewa
Mtumwa.
hukuletewa mtumwa.
Yes.
Huu si mtumwa, ni msaidizi. Kwa hivyo kama hutaki msaidizi,
Na gũtigĩteithagio mũndũ ũtarĩ ũndũ areka.
unaweza riu ningĩ gũtingĩgĩte ona Ngai ndetĩkĩrĩte, tondũ gũtirĩ huwezi kusimama mbele ya chakula namna hii useme chakula ingia kwa tumbo, lazima utafune.
Yes.
Therefore, we should be responsible.
Right.
Then we should be people who, sorry, we should be people who are very prayer. We should be prayerful. Yes, we should be prayerful, and we should be people who are waiting for the Lord to actually give you the positive mental attitude yenye sasa hatuna. Juu kama sasa leo, unless mtu awe positive, kila kitu sasa ina shida. Hakuna makasi, hakuna kila kitu. We expect what we are expecting for sure. Chenye sasa tunaangalia mbele yetu, tusipokuwa tunaangalia Mungu, mashida huwa sasa ni nyingi. Bwana Wadaro, mimi yangu kwangu, nyumba iwe nyumba ya maombi, nyumba iwe nyumba ya watu ambao mtu hategemei mwingine, nyumba iwe ni nyumba ya watu ambao wanasikizana na wanasemeana.
Thank you.
That is all what I can say because of the time.
Thank you. Thank you.
Yes, thank you.
Thank you. Asante Askofu. Makofi kwa Askofu. Wow, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Basi umesikia hayo ndiyo mashauri kwa wale ambao walikuwa wanasema nyumba zao ziko na shida. Askofu ametuelezea yote. Lazima uwe mtu ambaye anafanya kazi, si mtu ambaye amekuwa kama wale tunasema wamekuwa kupe. Unajua kwa kupe kazi yake ni kufyonza damu kutoka kwa wanyama. Kwa hivyo lazima hata na wewe ukaleta. Na kile ambacho kimenishangaza sana ni kwamba wakati Adamu aliaskod ama aliacha kazi yake, akaletewa chakula na bibi yake, akakula tunda ambalo Mungu alikuwa amemuelezea asikule, kwa sababu aliketi chini akaletewa na bibi yake. Na nyinyi wanaume mjihadhari, bibi asikuletee na iwe ametoa kwa mwanaume mwingine, kwa sababu sasa hapo mambo yatakuwa yameenda mrama. Hiyo ni serious. That one is very serious. Aha, lakini hata hivyo tunajua kuna wake ambao wamebarikiwa, wamesoma, wako na shahada za degree, wanafanya kazi nzuri, na vile vile waweza wakasaidia na bwana zao katika kuinua boma zao kukiwa na maelewano. Kwa hivyo boma ziendelee kukaa shwari, kwa sababu tulielezwa wakati Yesu alisimama, wakati Yesu aliamka, dhoruba ikawa shwari na mambo yote yakaenda shwari. Kwa hivyo tunaenda sasa kuimba Githiraeli, maanake wamesema tuimbe Githiraeli, tuimbe nyimbo mbili za Githiraeli, tuingie wimbo wa maombi, tuombee haya maneno ambayo tumewekewa hapa, na una karatasi kwa watu ambao tumeandika shida zao, tuombee mambo hayo tukiendelea kumalizia malizia Githiraeli, kisha wimbo wa maombi, tuingie katika maombi, tukiendelea kumalizia. Tumeshukuru sana, endelea kukaa nasi kwa sababu mambo bado tuko hapa pamoja na wewe na tunashukuru.
This is good.
Asante.
This is good.
Tondu ng'aragu ya nene ho na yabatithio marĩtwa nĩgetha andũ aingĩ matikamenye kwĩna mũgate wa Jesũ ĩtarora wone nginya gĩtonga nina ciana no tũa maratũga gũkũ aya maitũ nĩmakinyĩte
Na na kwĩna mũgate wa Jesũ ũtarora wone nginya gĩtonga nginya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũhũta na ithaka nyingĩ na mbia nyingĩ
Ine mũrĩa kana mũikare Jesũ ndangĩaga gũcoka tarora wone nginya gĩtonga ĩni na ciana no ũtũa maratũga
ate kana mũikare Jesũ gũcoka tarora wone nginya gĩtonga nginya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũhũta.
Atumia a Samaria marĩire ciana maũta makĩaga kuona riri wa ciana nĩ ũndũ wa ngoro kũũta tarora wone nginya gĩtonga ĩni na ciana no ũtũa maratũga
Asamaria marĩire ciana makĩaga kuona riri wa ciana nĩ ũndũ tarora wone nginya gĩtonga mũthĩni na ciana nĩ ũndũ wa ngoro kũhũta.
Atumia a Samaria marĩire ciana maũta makĩaga kuona riri wa ciana nĩ ũndũ wa ngoro kũũta
Asamaria marĩire ciana
Oigire kũrĩ nĩgo gatwara andũ aku igũrũ makaurũke ũndeithie gũtiga mĩhang'o ya thĩ ĩno nĩguo hotage gwĩthaga. O Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ athũita nginya ũngĩona ũru. Ye Mwathani ene ũrĩ ndirĩ hinya Mwathani iye wa gwĩtigĩrĩria nditi cia Caitani ĩna thuti cia mwĩrĩ na wendo arata ĩna mĩago ya thĩ ĩno ĩtarĩ. O Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga
Ndangona
riri wa igũrũ ũithe arĩa thũ itangĩnyona ũngĩona ũru ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ ndacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakaĩmbĩria na moko merĩ aurũkie wendo-inĩ wake. Ĩ Mwathani nĩnjũĩ
ndũkandiga
ndakona riri wa igũrũ ũithe arĩa thũ itangĩnyona ũngĩona ũru no
Mbeũ ici nĩ iria theru.
Yandirwo nĩ Petero kũrĩ inyuĩ andũ arĩa atheru ĩmũgĩe na maciaro mega ũkai inyuothe mũhande mbeũ ici nĩguo tũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ.
Age ũthamaki-inĩ wa ũwĩtĩkio na ũthingu
Ĩwĩtĩkio na ĩna ũũgĩ mũingĩ wa ngoro ĩna mwĩrĩ ũmenyererwo merirĩria moru ma ĩna ũkirĩrĩria ume Ngai thutha na ũrũmie wendani ende arĩa itheri
emerirĩria arĩa matana
ngoro ciao nĩ ndumu marokaga irima na matione magĩtonya rĩma nĩirwo mehia mao mothe Jesũ amathambĩtie matuo ciana cia Ngai wĩtĩkio na
omarokagai na ene Jesu amathambe iwete ũthingu
Na ũgĩ mũingĩ
wa ngoro na mwĩrĩ ũmenyere merirĩria moru ma thĩ
na mwĩrĩ ũmenyererwo na gũkirĩrĩria.
ume Ngai thutha
na ũrũmie wendani wende ariũ a Ithe witũ.
Isiraeli setonjo Isiraeli, onjo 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 Isiraeli, Isiraeli.
Ndonyo, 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 aria kũhunjia ndonyo.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu
Ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria
Oitondũ wa Ejeri ũrĩ tha kũrĩ
tũitĩrĩrie
ũtugi thakame na ma
wa thakame na maĩ
ene mwĩo kwa ngoro
wa ngoro yakwa ndũgaki Yesu
akwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia ĩthambia there
mehia na waganu na mahĩtia thambia
ũnjĩte kĩgongona-inĩ
kĩama
tuinĩ kĩihũrĩte ũthingu
Baba nĩ wairire
ire ngoro mĩaka 40 andũ arĩa
Tira Misiri
Yesu tiga
marakara riganĩrwo
mehia Ndũgatũnine.
Ririkana
Joshua ngombo yaku uwe Jehova giririe
Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo.
maguta marĩa tĩririe
Aconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ
ũrĩa mwĩhĩtwa waku
rĩrĩa itheru
Jorodani
Yonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo.
thiũrũrũkĩria Jeriko matukũ wanjarĩ kiunangwo
Thiũrũrũkĩria matukũ mũgwanja ngaũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanani othe.
Jehova Ngai wainainirie Kanani tondũ
Mehokete mũhianano nowe ndũtariĩ
ũtariĩ toguo ithe
witũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na ũtugi iria wera nĩiwe na maroho manabii atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo yothe na kĩrĩkanĩro kĩerũ.
ino iria cia Jesu wĩna mĩthemba yothe gĩaku
Yeah.
Amen.
Sasa ningeomba Pastor Hosea uombee haya mambo ambayo tumepewa hapa, naye askofu ataombea hayo mahitaji ambayo watazamaji wa Mwangaza TV wameandikisha hapo, pamoja na yale mengine Roho Mtakatifu atawasaidia. Tumesema muombe nyinyi wawili ndio tufanye haraka, kwa sababu nayo masaa ndiyo hayo. Ingawa hii TV ni ya kanisa, vile vile ina mpangilio, kwa sababu Roho Mtakatifu pia anaenda kwa mpangilio. Kwa hivyo ningeomba mtuongoze tafadhali, tunaenda kuomba.
Basi tunakuja mbele za Bwana tukiombea haya mashida ambayo yametukuta hapa nchi yetu na pia kwa dunia nzima, na tuendelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumekuja mbele zako this afternoon, God, and we thank you that you have given us this chance to bring our country before thee. Twakushukuru kwa vile umetuwezesha tuje hapa Mwangaza TV ili tukaeneza neno lako. Kama vile Baba ulitunenea ukitumia ndugu yako Joga, ndipo sasa tumekuja kukuomba tukitumia yale maandiko, sababu yameandikwa katika Biblia ya kwamba Baba utatupatia usaidizi, utatumia malaika wako waje watushikilie tusikaagamie. Ndipo sasa tunaomba Baba, kwa vile nchi yetu na dunia nzima kuna hii maradhi imekuja ya corona COVID-19. Baba, hatujaweza kufafanukiwa ya kwamba imetoka wapi, imekujaje na kunaendelea nini, lakini kwako hakuna siri. Ndiposa tunajikabidhi mikononi mwako tukiombea nchi yetu na pia tukiombea dunia nzima, ya kwamba Baba, wale wote ambao wameathirika na haya magonjwa tuwakabidhi mbele zako, tukiomba ya kwamba katika jina la Yesu utawakumbuka, utawagusa, utawanenea na utawainua ili wapate kupona katika jina la Yesu. Tunaomba Baba kwamba wale ambao wamefiwa na watu wao kutokana na hii maradhi ya corona, ukawagusa Baba, ukawafariji na ukawatia nguvu ya kuendelea na maisha katika jina la Yesu. Twakabidhi wengine wote mikononi mwako, wale ambao wote hawajaathirika, hawajapata haya magonjwa, twafunika na damu ya Yesu Kristo ili ukawa protect, Wasishikwe na haya magonjwa. Simamisha haya mambo Baba katika dunia nzima. You just need to say a word, God, and the spread will stop. We call upon your name that God, you say a word and this spread will stop in the name of Jesus Christ. Baba, tunajikabidhi mkononi mwako tukikumbuka ya kwamba nchi yetu ilikuwa imekubwa na locust na zilikuwa zinakula chakula sana na kuharibu chakula ya watu wako. Na maandiko yako yamesema Baba, ukileta vitu kama hizi na hawa watu wako ambao wameitwa na katika jina lako wakitubu na kuja mbele yako wakulilie na wakuombe, utawasikia na utaponya nchi yao. Ndiposa sasa Baba tunatubu dhambi zote zimetendwa na wakuu wetu na Wakristo wote duniani, hata nchini mwetu na watu wote wa nchi yetu na wa dunia yote. Twatubu hizi dhambi zote mbele zako. And God, we pray that Father, hear us and heal our country in the name of Jesus Christ. Our Lord and our God, we are calling you again because of the flood. Thank you for you have blessed us with rain, mass rainfall. But God, we are praying as you refer God. Wewe ndiye uliambia Nuhu hautakuja tena kuangamiza dunia kupitia mvua. Baba, mvua imekuwa mingi kwetu na watu wengi wameangamia, wengi wamekufa na wengine pia wameharibiwa mali yao, boma zao zimeangamia, mali yao na chakula yao. Tunakuomba katika jina la Yesu, Baba, tukumbuke. Toba mapenzi yako itendeke, lakini tukiweza kujieleza, tupatie mvua ya kutosha ya kutupa chakula na kutupa maji ya kutosha, lakini si ya kuharibu. Baba, sikia ombi letu tukiomba tukiamini ya kwamba unatusikia na utatupatia tu ile mvua inatosha, na wale wote ambao wameteswa na hii mvua, Baba, uwakumbuke, uwapatie chakula, uwape makao mengine na wakuone, ili Baba usimamishe hii dhoruba katika jina la Yesu. Tunakabidhi nchi yetu mikononi mwako Baba, tunaomba ya kwamba uendelee kutubariki na amani na kushikania katika kila hali, tukue watu wanapendana moja kwa mwingine. Makabila yote ambayo uliumba na ukaweka katika nchi ya Kenya ni mpango yako. Biblia inatuambia wewe ndiye ulitengeneza vile mpaka itakuwa na vile watu watasaliwa. Kwa hivyo tumejikabidhi sisi wote mikononi mwako, utupatie upendo na utupatie Baba care, to be caring for one another and to be kind to one another, and God, to be people who live in harmony and in unity. Be with us as we continue living in this country, because it was in your defined purpose that we were all born in the families we were born, in the tribes that we were born, and in this country. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba ya kwamba utaendelea kutubariki na kututendea mema. Kumbuke serikali yetu, kumbuke kiongozi wetu, rais wetu Uhuru Kenyatta na deputy wake William Ruto, na wale wote wanafanya kazi katika serikali, all our governors, all our senators, all our MPs, all the MCAs and all people who are working in the government. Tuwakabidhi mikononi mwako Baba, ili wakiketi chini na kushauriana as they make decisions, let them be making those decisions full of thy Holy Ghost. We pray that God will be leading them so that they lead us in the right direction as they tell us not to go out, as they tell us not to go from this country to the other. God, let them be led by thy Holy Spirit. Tunajikabidhi mkononi mwako tukiamini ya kwamba umesikia maombi yetu na utatutendea mema, sababu tumeomba kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Yes, the requests are so many, and with time we can't finish them. So I would like just to pray for just 5 people. The rest I will do it. Tutafanya hiyo ingine. Na ningeomba tusimame, sisi wote ni wachungaji. Na sasa haya ni matakwa ya watu. Tusimame sisi wote ili hii kitu chenye tunaombea kiwe ni kitu ambacho Mungu atasikia. Nasema I will just pray for five, for only five, the rest due to time. Wengine tutawaombea tu kando na hapo. Na wakubali tumeshukua na tumeandika na tutabeba na Mungu atatenda. Mwenyezi Mungu, niko mbele zako juu ya Nyambura mwenye anaomba juu ya nyumba nzuri. Wewe Mungu ulituambia tukikusikia na tusikie neno lako na tuamini kabisa, utatupea kila kitu chochote ambacho tutaomba kupitia kanisa, na nguvu umempea kanisa, twaomba upee huyu kama matakwa ya roho yake inapenda. Tunakuja kwa mwingine Daniel, mgonjwa wa sukari na pressure.
Haya magonjwa haina nafasi katika damu ya Yesu Kristo. Twaomba Mungu ukamponya, na ukimponya utukufu itarudi kwako. Mungu twaomba kwa mwenye anaombea mtoto, na tunajua mtoto wewe ndio unapeana juu ulipea mtu wa kwanza ulimwambia tujaze dunia, na huyu anaomba tu naye awe na participate. Kwa hiyo Mungu mpee mtoto kama vile ameomba. Mungu, nikimalizia naomba kwa wenye anaomba kazi. Mtu kama hana kazi, Mungu hawezi kufanya nyumba ikue. Mpe kazi Mungu. Na wale wengine ambao wametuandikia Mungu, twajua hata kitabu hawajakuwa wameandika, ulikuwa unajua yenye wanapitia. Wape kadri ya vile wameomba na kadri ya uwezo wako Mungu. Twajua uwezo wako uko juu, na mwenye ameomba kwako hatujaona akirudi mikono mitupu. Hawa hawatarudi mikono mitupu. Wachungaji wako wamesimama, wamechukua mikono yao, na twajua chochote ambao washakuwa wanaomba Mungu huwa tunaona ukitimiza, na tumekuamini na tuwakuamini hapa uko na mahali wako utatujibu maombi yenye tumeomba. Ni katika jina lako nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Tunabariki hii station, the TV yenye imetuhost leo. Twajua Mungu si kawaida kufanywa venye tumefanywa. Mungu ibariki, ienee, idumu, na tungefurahi Mungu tukisikia yenye umefanya tutakapokuwa tumetoka. Ni katika jina lako nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen Kristo.
Thikagĩrĩria mendaga kũigua mataiguaga Gĩthweri, nĩ tũkũhoya ihoya rĩrĩa tũhoyaga nĩgetha maigue ũrĩa tũhoyaga na Gĩkũyũ, tondũ nĩ meriririe nĩgetha arĩa maratũigua rendio-inĩ metĩkie nĩ Akorino me gũkũ.
Hallelujah.
Tũrathimwo nĩ Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ.
Amen.
Tũtongorio nĩ Ngai na Roho na Jesu mũkũũri witũ.
Amen.
Ngai agocwo na Roho na Jesu mũkũũri witũ.
Amen.
Jehova Ngai, nĩ ndĩtĩkaga mũgambo waku o rĩrĩa ũrĩnjĩtaga kwenda-inĩ gwaku na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai, nĩ ndĩtĩkaga mũgambo waku o rĩrĩa ũrĩnjĩtaga kwenda-inĩ gwaku na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai, nĩ ndĩtĩkaga mũgambo waku o rĩrĩa ũrĩnjĩtaga kwenda-inĩ gwaku na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Tũrathimwo nĩ Ngai na Roho na Jesu mũkũũri witũ. Ona tũtongorio nĩ Ngai na Roho na Jesu mũkũũri witũ. Tũgũtũrio nĩ Ngai na Roho na Jesu mũkũũri witũ. Maigana Ngai atũre agocagwo na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen.
Yesu nĩ mũrĩithi
Wa mbũri ciake
rĩu tũrĩ ake
gĩtũma kĩoneke gĩtũmũikagĩre agĩtũtwara kũndũ kwĩna nyota kana kwega ma.
Yesu nĩ mũrĩithi
Ĩna kayũ gake nĩko twetereire agatũkenie ona gatũkenia no twĩkenaga tũrĩ rũru rwake na tũkamũtĩa.
Yesu nĩ mũrĩithi
Nake nĩ mwende nĩ gũkua akuire nĩ ũndũ wa mbũri twĩkĩrĩtwo rũũri tũmenyekage na nĩ rwa thakame ĩyo ya mũrĩithi.
Yesu nĩ mũrĩithi
Nĩ atũikaragia nyamũ ĩngĩũka amĩingata rĩrĩa tũgakũra tũtikamaka wa mũrĩithi tũkariũka.
tondũ ithi wa Ngai Amen.
Rĩu nĩ Na tukirikia twanjĩrĩrie harĩa he bishop wĩgwete rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wakorerera twĩgwetete tũthiĩ ũguo tũkĩrĩkagĩrĩria.
Marĩtwa makwa nĩ Bishop Paul Njũgũna kuma Kayole, hunjagia na kanitha wa Akorino Holy Christian Church.
Amen.
Jina langu ni Hosea Ndaro Gichuhi. Mimi ni pastor katika kanisa letu pale Kikuyu na salimu washirika wote wa Kikuyu pamoja na mke wangu. Barikiwe sana.
Asante.
Amen. Majina yangu ni Sami Joga. Nashiriki katika kanisa la African Holy Ghost Kikuyu, chini ya mchungaji Hosea, na tunashukuru.
Amen.
Mimi naitwa John Mahumbia, pia mimi ni mshiriki katika kanisa African Holy Ghost Christian Church Kikuyu. Mungu ambariki sana.
Na niĩ njĩtagwo Zakari wa Ndaro, na mimi nimefurahia sana kuwa katika Mwangaza TV, na vile vile pia mimi ni mwanamuziki. Nilianza na wimbo unaitwa Mthuri Ngathani amenyagĩrĩra mũka wake kamũhumba wega gathakara toria wakwa kamuhonia wega, na nimeimba nyimbo nyingi.
Gathakara.
Tunashukuru sana kwa kuwa pahali hapa. Mungu aendelee kubariki Mwangaza TV.
Yes.